Mtazamaji wa Global TV, hii ni Mahakama ya Wananchi. Najua umemisi sana, muda mwingi umekuwa na Given Mashanga pamoja na Ana kutoka Dar es Salaam, lakini leo tuko Arusha na hukumu ya kesi ambayo tumeileta kwako, ambayo wananchi wanaenda kuihukumu ni inayomhusu brother, heshima yako mtumishi. Naomba kidogo tutazungumza kidogo. Hukumu ya kesi ambayo tunaileta kwako inamhusu MC Pilipili, kama ambavyo unafahamu kwamba alifanya tukio la kihistoria kwenye maisha yake kwa kufunga ndoa juzi kati na dada ambaye yeye anampenda sana. Sasa amekuja askofu baada ya harusi yake au ndoa yake na kusema kwamba ile ndoa ni batili, inatakiwa kuna vitu vifanyike ili iwe sawa. Nimeona mtumishi hapa akiwa wa kwanza kutuhukumia hii kesi, anaweza akatupa pointi ambazo kidogo zinaweza zikatufungua. Mtumishi, habari yako?
Ase salama sana.
Wanakuita nani?
Naitwa mtu wa Mungu Mashauri.
Mtu wa Mungu Mashauri.
Ndio.
Samahani sana kwanza kukusimamisha.
Bila samahani.
Unatembeleaga mitandao ya kijamii?
Yeah, of course natembelea.
MC Pilipili unamfahamu?
Yeah, ni rafiki yangu pia.
Rafiki yako pia.
Yeah.
Okay.
Kwa tunafahamiana naye.
Mnafahamiana.
Yeah, sio kikaribu vile, lakini tunafahamiana somehow, yeah.
Mnafahamiana. Kwa hiyo hata yale mhusu pia unayafahamu.
Yeah, nafahamu, nilifuatilia tukio lile la kufunga ndoa.
La, amefunga ndoa, lakini tunaambiwa ile ndoa ni batili. Umesikia pia hiyo?
Ya, nafikiri kwa ni Jumatatu kama sikosei, nilikuwa nasikiliza Klaus, nikamsikia baba askofu, msimamizi wa maadili ya dini zote, alikuwa akizungumza kwamba ndoa ile ni batili. Kwa hiyo nilisikia hilo, lakini nashukuru kwa sababu nimepata nafasi ambayo pengine sikuwa nimetegemea kwamba ningeipata, lakini nayo na mimi ya kwangu ya kuzungumza kuhusu hilo.
Karibu.
Mimi nasema ndoa ile kwa mtazamo wangu ni sio batili, ni ndoa halali kabisa.
Ni kwa vigezo ambavyo yeye mchungaji amini askofu alivyozungumza, anasema kwenye kiapo pale kulitokea shida. Ni shida gani unaweza ukatuelezea kama kweli umefuatilia hili swala?
Okay, kwenye kiapo MC Pilipili, bahati nzuri kabisa nimetembea na kichwa kitabu. Nitakupa baadhi ya vipengele ambavyo mchungaji ama baskofu alikuwa akizungumza.
Haya. Ndio uzuri bana wa kufanya mahojiano na watumishi, na but then pia nimeona kimeandikwa MC Mashauri. Kwa hiyo ni MC pia.
Ya, mimi ni MC pia, ni mtumishi lakini ni MC pia.
MC wa shughuli kama za MC Pilipili.
Harusi, matamasha, ubarikio, send off na kadhalika.
Okay. Wakati unatafuta huko, tunatarajia sasa tunaenda kukuwa na mtu ambaye anasaidia sana jamii hii hasa kwenye mahakama ya wananchi. Huyu ndio mwananchi ambaye anaweza akatoa hukumu ya haki, kwa sababu tunaenda pia kwenye maandishi eh?
Ya, kile ambacho mtumishi wa Mungu askofu alikisoma ni kwenye kiapo cha ndoa. Nitanukuu tu maneno machache akisema, mtu anahusema mimi, anataja jina lake na kupokea wewe kuwa mke wangu, kuwa wewe fulani kuwa mke wangu wa halali niliyechagua na nikaahidi mbele za Mungu na mashahidi hawa kuwa nitakuwa nawe siku zote kutoka leo katika hali njema ama mbaya.
MC Pilipili.
Haya ndio maneno aliandaa hapo kuleta shida katika utajiri au maskini.
Maskini.
Hili neno maskini, katika ugonjwa na uzima hakuyataja.
Hakuitaja. Hakuyataja. Katika umaskini hakutaja, na katika
Katika magonjwa na katika ugonjwa hakutaja, na katika mabaya hakutaja, hakuvitaja.
hakutaja. Yaani vile vitu vibaya hakuvitaja. Hivi lakini vyote hivi kwenye kiapo alivitaja.
Hivyo vitu vingine hayo mengine hayakuwa na shida kwake.
Na hichi kiapo ni cha makanisa yote au kanisa lake tu ambalo anasali
Ni utaratibu ambao umewekwa, pengine niseme ni mapokeo ambayo yamewekwa, watu hufata wanapokula kiapo, lakini sio maandiko ya Biblia.
kwenye makanisa? Askofu anakuambia kwamba kwa sababu kuna vitu ameviruka kwenye kiapo, yani aliweka yeye, watu wanadai kwamba ni mbwembwe, yani kwamba mbwembwe zilizidi zile za uchekeshaji akaziingiza kwenye kiapo. Sasa basi ile ndoa ni batili kwa sababu hakukidhi matakwa ya kiapo kinachomtaka yeye kwenye ndoa.
Niseme kwamba inasemekana kwamba
Tuanzie hapo. Nani ana haki? MC Pilipili bado hatujamsikia kwa sababu ni mlalamikiwa, naye tutakuja kumhoja hapa kwenye mahakama ya wananchi. Tunasikiliza wewe upo upande gani wa kuendelea kumhukumu au unakuwa ni upande wa utetezi?
Mimi MC Pilipili kwenye hili hapa simlaumu kabisa.
Kwa hiyo unasimama kama wakili wake wa utetezi
Leo naweza nikasema hivyo kwamba ninamtetea kwamba hapo ana uhaki ya kukiri, kwa sababu tunao maandiko kwenye Biblia.
kwenye hii mahakama ya wananchi.
Acha nikusomee maandiko machache hapa kwenye Biblia. Kitabu cha Mithali sura ile ya 18 inasema nini?
Okay.
18 mstari wa 21 Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, nao Na wao waupendao watakula matunda yake. Unaona, unakili nini wewe kama wewe? Hasa matunda ya kinywa chako ndicho unakula. Lakini ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mathayo sura ya 12:37. Mathayo sura ya 12. Nakupa hapo ili uweze kutafakari na uweze kuona kama je, MC Pilipili ana makosa? Amekosea wapi?
Hii tafakari pia na wewe mtazamaji wa Global TV na kuhusu sana. Mwishoni utaweka komenti zako hapo chini kutuambia kwamba je, MC Pilipili ana makosa au hii mahakama sasa imwachie kuwa huru.
Angalia kitabu cha Matendo Mathayo sura 12, nianze mstari wa 34 hapo. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa MC Pilipili anafunga ndoa. Ndoa ni furaha, sio kuvumiliana, sio mateso. Kwa nini nikiri magonjwa? Kwa nini nikiri mateso kwenye ndoa wakati deni agano? Na shetani ni mjanja sana, na ndoa nyingi leo ziko kwenye mateso na shida kwa sababu watu walifunga ndoa kwa kuyakiri magonjwa, wanafunga nayo agano. Yani
Tuweke sawa kidogo. Hii Biblia wakati unaisoma hatukuona maneno yoyote yanaonyesha yana uhusiano na hicho kiapo ambacho umekiongea. Kuna watu hawafahamu kile kiapo ni cha Mungu na kimeandikwa kwenye Biblia au ni kiapo cha mchungaji.
Ni muombe askofu na wachungaji na watumishi wa Mungu wote ambao wanatumia hiki kwamba watuambie imeandikwa wapi kwenye kiapo cha ndoa, kwamba imenukuliwa wapi kwamba haya ndiyo tuyakili wakati tunafunga ndoa.
Wakati tunasubiria sasa majibu ya maaskofu, wewe unachofahamu kuhusiana na hayo ni kipi?
Mimi ninachofahamu kwamba sasa inawezekana, na nilikuwa natamani nitoe pia ushauri kwa mimi ni washauri wachungaji, maaskofu, kwamba hii ni kiapo ambacho kilitungwa kikatengenezwa kaletwa kwa kanisa. Ni wakati mwafaka umefika wafike mahali ili waweze kubadilisha kiapo hicho.
Umesema pia swala la ndoa ni upendo, ni furaha. Kwa hiyo wao hawajakiri kwenye udhaifu wa magonjwa na shida. Ikifikia wakati wa shida na matatizo ni ruhusa sasa kuachana kwa sababu hawajakiri kanisani.
Hapana. Nina imani kabisa Pilipili anampenda mke wake na mke wake anampenda mume wake.
Lakini sio kwenye shida, ni kwenye raha. Ni kwenye raha na furaha.
Nisikilize sasa, nakuja huko kwamba ninajua kwamba kama litatokea akaugua au akapata shida, hawezi kumwacha kwa vile anavyompenda.
Ikitokea sasa hiyo shida wakawa hawawezi kuisolve na akashindwa na bado anampenda, ni sahihi wakaachana kwa sababu hawakukiri kwamba tutavumiliana. Yaani swala la uvumilivu wao hawakukiri kwamba tutavumiliana na kubebeana.
Sikiliza, hapa sio issue ya uvumilivu. Ni kiapo, wanakula kiapo mbele za watu mashahidi ili waamini kwamba hawa sasa ni mke na mme. Lakini issue inapotokea ya kwamba kuna jambo limetokea ambalo sio zuri kwenye ndoa yao, haliwafanyi kutengana. Na nina imani hata leo ungemuuliza Pilipili aliposema hivyo au mke wake aliposema kwamba hakuyataja magonjwa na mateso, shida na nini, sio kwamba itakapotokea atamwacha mke wake wala mme wake. Na wako wengi na wako wengi ambao leo wapo kwenye ndoa, sio tu Pilipili peke yake ambaye leo tunamzungumza amesema hivyo, lakini wako wengi ambao wakati wanafunga ndoa hawakuyakili hayo maneno na wanaishi na ndoa zao ziko vizuri, lakini wako wengi ambao pia waliakili hayo maneno ambayo ni magonjwa na mateso, na leo ndoa zina shida.
Wakili wa Pilipili, endelea kuangalia kamera.
Na inapotokea issue ya kwamba imefika kwamba watu hawaelewani kabisa, hata kama wangelikuwa wamekiri hayo, bado ndoa zinaachika. Ziko nyingi tunaziona.
Kwa mwisho wa siku ni nani mwenye makosa hapa hasa? Kwa mchungaji yeye hakuliona kama kosa, ndio maana askofu kaja kuliona kosa, au MC Pilipili alimrubuni mchungaji kwa kuongeza mbwembwe kiasi kwamba mchungaji hakufahamu kwamba kuna maneno yamerukwa?
Okay, sisemi kama mchungaji hakuliona kama ni kosa, lakini alikuwa hana namna, hana mbadala wa kiapo. Mchungaji alikuwa anafungisha ndoa, kwa sababu bado nimesema kwamba wachungaji wafike mahali sasa na maaskofu wabadilishe hiki kiapo cha ndoa. Kwa nini? Kama katiba ya nchi, maana hii sio sheria, sio andiko, sio Biblia, ni Kitabu ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuongoza ndoa, nani, ibada ya ndoa.
Yaani kubadilisha kwake tu kutoa yale maneno ambayo MC Pilipili hajayaongea ya shida na raha.
Na ni watu wengi anawalepa shida leo. Lazima tuongee ukweli.
Kwani ukiakili yale maneno yanakupunguzia kitu gani kwenye ndoa yako?
Asikiliza. Biblia nimekusomea hapa kwamba nguvu ya ulimi, watu wanaopenda maneno ya ulimi wanakula matunda yake. Ndoa nyingi leo zipo na shida, walifunga nayo mikataba. Watu wamekula kiapo madhabahuni na matatizo na magonjwa. Leo anakuja kwenye ndoa, wanaanza kutafuta namna ya kuwatoa, lakini shetani anajua kwamba hili ni agano ambalo walikubaliana tena madhabahuni.
Lakini walikubaliana. Lakini pia tukumbuke kwamba pia kuna ambao huwa hawakubaliani na hayo kama ambao akina MC Pilipili hawajasema. Lakini pia wanakuwa na shida.
Yakitokea hayo ni rahisi hata wanaposhtaki hapo, wanapoyatoa yatatoka, kwa sababu hawana agreement nayo.
Ikitokea wamegombana, wamefikia stage wanahitaji kuachana, labda kwa sababu tu ya shida zilizoibuka. Shida inaweza sio ya ugonjwa, inaweza kawa ni shida labda ya kipato au shida ya kutokuelewana ndani. Hauoni kwamba inaweza kuwa ni sehemu ya ushahidi ya mmoja kati yao kusema bana, sisi tulikubaliana kwenye raha na furaha, sasa imeibuka shida hii, haikuwa kwenye makubaliano yetu, na mchungaji anakumbuka hili.
Kwenye makubaliano yetu. Asikiliza, kuna ndoa ambazo watu wamekubaliana.
Tukubaliane tu kwanza hilo. Ni sahihi kuachana kwa sababu hakukiri hilo.
Nakuja hapo. Nakuja kwenye point, nakuja kwenye point hiyo.
Tusizunguke sana, twende direct. Ni sahihi.
Naomba nielewe ili hata anayetazama aweze kuelewa.
Sawa, nakuelewa. Sawa, nakuelewa.
Kuna ndoa ambazo wamekiri hayo magonjwa na shida na nini, inapofika saa ya kuachana, hata kama umekiri hamjakiri, kama imefika end kwamba hamna namna mtaishi tena, no way out.
Tuachane nao hao. Lakini wao inapofikia stage ya kuachana inabakia kusema kwamba mlikubaliana kwamba mtakupendana kwenye shida na raha, lakini mnakiuka kiapo chenu. Sasa hawa hauoni kwamba hilo neno halitokuwepo, watasema kwamba nyinyi mlikubaliana tu kwenye raha, sasa imetokea shida, ni ruhusa muachane.
Mambo yote yana ukomo. Hakuna shida inayodumu. Na kama inapokuja shida kuna mazuri yanakuja. Yanapokuwepo mazuri kuna mengine yanaweza katokea mabaya. Lakini nini ambacho tunachozungumzia ni nguvu ya ulimi. Nachojaribu kuzungumza hapa ni nguvu ya ulimi. Nini unakili? Unakiamini nini? Kwa sababu unakili unachokiamini. MC Pilipili na mke wake wanaamini kwamba wataishi kwenye raha, furaha. Na ndoa ni furaha, sio kuvumilia.
Hamna shida.
Nini viapo wanavyokula. Shetani yupo anazunguka kila mahali, na shetani anatumia tekniki hiyo kwa sababu waliyakubali magonjwa na mateso, leo anayaingiza kirahisi kwenye ndoa. Lakini kama hawa hakuyakili, yanapotokea rahisi kuyafukuza na kuyakataa yakaondoka, na watu wakaendelea kuishi na amani. Kwa hiyo niseme hivi kwamba MC Pilipili hajakosea, na ndoa ya MC Pilipili, mimi kwa mtazamo wangu mimi simhukumu mimi askofu aliyesema kwamba ndoa ni batili. Mimi sio batili, ile ndoa sio batili, ndoa ile ni halali. Wamekula kiapo madhabahuni, wamefungishwa.
Kwa hiyo hamna haja ya kurudia.
Sasa wanarudia kitu gani kimsingi? Ni kipi kinarudiwa? Kwa sababu ya maneno kwamba kwenye raha, kwenye shida na magonjwa. Nimeyakataa mimi magonjwa, na wachungaji hawa ndio wanatufundisha wenyewe wachungaji na maaskofu kwamba tukiri mema.
Sawa.
Mungu wetu ni wa mema, sio wa mabaya.
Sawa.
Mabaya na magonjwa ni yanatoka kwa shetani. Leo tunapoyaingiza kwenye maisha yetu, yanakuwa pati ya maisha yetu, yanakuja kututesa haya. Wachungaji rekebisheni haya, wa maaskofu rekebisheni hapa. Mimi wakati mwingine tutaendelea. Mimi nimemaliza hapa.
Haya bana. Sasa huyu alikuwa ni wakili ambaye yeye anampigania MC Pilipili kwenye kile ambacho amekisha kukiongea. Mahakama ya Wananchi imempa leo dakika nyingi na amezitumia yeye kama wakili tu. Tutaendelea kusikiliza maoni ya wananchi wengine kwenye mahakama ya wananchi kutokea jiji la Arusha, ni kwa namna gani ambavyo hii hukumu wao wanaihukumu, lakini wewe pia ni hakimu wa mahakama ya wananchi. Hapo chini comment kistaarabu, andika je, nani ana haki? Askofu alisema kwamba ndoa ni batili au ndoa iko sawasawa na MC Pilipili yuko vizuri? Mimi kutoka Global TV wananisa Korumbas Lebabas mjeshi sio na vile, lakini na nyota kali ya kutazama na wewe kupitia Global TV. Kwa siku ya leo tuna sign off court.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star?
Double star.
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.